Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Ni siku nyingine tena ya faida. Ramadhani Quiz kama kawaida. Leo tena ameibukia hapa maeneo ya Buza kwa Kibonge. Kama kawaida yangu, ukikutana na mimi utakuwa umebahatika. Na leo nitakwenda kuwatwanga maswali wale ambao watabahatika kukutana na mimi. Na swali langu leo ni la mtego sana, chemsha bongo zaidi. Linasema hivi: kawaida swala ya dhuhuri katika meza ya kawaida huwa inaswaliwa rakaa 4. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani swala ya dhuhuri inaswaliwa rakaa ngapi? Hilo ndio swali langu ambalo nitakwenda kuwauliza watu. Nyuma ya kamera kwa Omi the Way, Omari Salum Nganga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Dada yangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ndame.
Nani?
Ndame.
Saumu inapanda?
Inapanda.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Kawaida swala ya dhuhuri miezi ya kawaida ukiacha Ramadhani inaswaliwa rakaa hizi? Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya dhuhuri inaswaliwa rakaa ngapi?
Raka 7.
Kaka, habari yako?
Habari salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Tibu Kitu Kitule.
Kitule. Saumu inapanda?
Somo bwana, kusema ukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, somo inapanda tena vizuri tu.
Mimi nakuuliza swali. Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Linasemaje?
Linasema kwamba ukiwa au hebu niambie kidogo maana
Katika miezi ya kawaida,
ya
swala ya dhuhuri inaswaliwa rakaa hizi? Rakaa 4. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tuliokuwa nao, adhuhuri inaswaliwa rakaa ngapi?
mimi najua kwamba inaswaliwa haraka tano.
Rakaa 5.
Tano.
Asante kwa kujaribu. Ngoja brother wasaidie. Bro, habari yako kakangu?
Safi kabisa.
Mzima?
Nashukuru Mwenyezi
Mimi naitwa Mashi wa Kishki TV, unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Saumu inapanda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nakuuliza swali bwana, rahisi sana. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu.
Ah, inshallah.
Kikawaida katika miezi ya kawaida swala ya dhuhuri inaswaliwa raka hizi 4. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya dhuhuri inaswaliwa raka ngapi?
Ni hiyo hiyo nne.
Takbir. Brother Musa amepiga mwingi sana. Brother Musa bwana, zawadi yako hii hapa.
Asante, nashukuru sana.
Neno moja kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Wampende Mwenyezi Mungu na pia wajitahidi sana kusoma kitabu cha Qur'an.
Asante sana.
Haya, shukrani sana.
Mimi naitwa Mashi wa Kishki TV na kuuliza swali. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Sawa.
Katika miezi ya kawaida swala ya dhuhuri huwa inaswaliwa raka hizi 4. Naomba uniambie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wanaswali raka ngapi?
Katika mwezi gani?
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, miezi mingine ya kawaida hii, kwa maana ule mwezi wa Rajabu, Shabani, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Safrun, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Ul, Jumadul Akhir, huwa adhuhuri inaswaliwa raka 4. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani adhuhuri inaswaliwa raka ngapi?
Adhuhuri inaswaliwa raka hizo hizo nne, hizo hizo raka nne.
Raka? Takbir.
Allahu.
Brother amepata bana swali langu la mtego na ameutegua. Zawadi yako hii hapa bro. Ali Hassan, unawaambiaje Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Mimi nawahusia ndugu zangu Waislamu wajitahidi sana kusomesha watoto katika masuala ya dini, mradi tufikie lengo la kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana. Mimi naitwa Mashi kutoka Kishki TV. Na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Sawa.
Kawaida katika miezi ya kawaida swala ya dhuhuri watu huwa wanaswali raka hizi 4. Je, katika mwezi wa Ramadhani ya dhuhuri inaswaliwa raka ngapi?
Kwa siku ya kawaida.
Kwa siku za Ramadhani, kwa siku za kawaida, miezi ya kawaida watu wanaswali raka hizi 4. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanaswali raka ngapi?
Mimi ninavyojua siku za kawaida watu wanaswali rakaa tano. Wanaswali rakaa tano.
Raka 5. Asante kwa kujaribu.
Sasa.
Ila ya dhuhuri inaswaliwa raka 4 vile vile tu.
Sawa.
Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Ah, sasa.
Swala ya dhuhuri kawaida katika miezi ya kawaida huwa zinaswaliwa raka hizi 4. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ya dhuhuri inaswaliwa raka ngapi?
Hapo kipengele mtihani hapo.
Eh? Kweli?
Ya, mtihani. Sasa.
Haya bwana, Ramadhani bwana, raka zile zile bwana.
Sasa.
Hazibadiliki.
Sasa, shukrani.
Asante sana. Salum, vipi somo inapanda?
Alhamdulillah.
Sheikh Salum, Katika miezi ya kawaida ukiacha Ramadhani, swala ya dhuhuri inaswaliwa rakaa hizi 4. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya dhuhuri inaswaliwa rakaa ngapi?
Zuri faradhi nne tu.
Eh?
Faradhi inaswaliwa raka nne hivyo hivyo.
Asante sana. Zawadi yako hii hapa baba.
Mashallah.
Neno lako Waislamu unaombeaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Kuzingatia tu maadili ya Kiislamu na kufuatisha sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana.
Asante.
Ramadhani Quiz siku leo imeisha hapa katika maeneo ya Buza kwa Mama Kibonge. Ndivyo ambavyo nilivyotamatisha swali langu hapa. Na leo swali lilikuwa kama la mtego sana. Watu waniambie katika miezi ya kawaida swala ya dhuhuri inaswaliwa raka 4. Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani raka ngapi? Ibada ya swala haina punguzo, zile kama zilivyo, adhuhuri raka zake zile zile, alasiri raka zake zile zile, na swala nyingine pia, bila kujali huu ni mwezi wa kawaida ama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera alikuwa Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.